Poa kabisa.
Mzima.
Mzima.
Tukimzungumzia Rose, ni mtu wa wapi?
Okay. Rose ni Mchaga kutoka Kilimanjaro, Mchaga wa Machame, lakini pia nimekulia Tanga sana. Kwa hiyo lafudhi iko Kitangatanga zaidi.
Okay.
Yeah.
Rose, harakati za ulimbwende ulianza lini?
Harakati za ulimbwende kuanza rasmi nimeanza wakati nimeanza chuo mwaka wa kwanza 2019 nadhani. Nilipopata nafasi tu ya kuingia chuo kikuu Ardhi, nikaanza kuona namna gani naweza kuingia kufuata fursa za upande wa urembo. Lakini nimekuwa nikipenda urembo tangia niko mdogo. Nimekuwa nikiwa kwenye majukwaa ya shule yale, kwenye runways, fashion show za shule nimekuwa nikifanya hizo sana, lakini pia wazazi wangu walikuwa wakinisupport sana. Nakumbuka kuna kipindi kulikuwa kuna fashion show nikakosaga nguo kwa sababu nahisi nilikuwa naumwa, kwa wakati wa kugawa nguo na nini nikawa sipo. Kwa nimerudi shule watu washachukua nafasi zote, lakini mamangu akatoa akaniambia, akamwambia mwalimu, naomba nafasi, nitakupa nguo, viatu, kila kitu. Kwa hiyo hiyo wazazi wamekuwa supportive, kwa hiyo nimeanza tangia niko mdogo, lakini rasmi nilivyoingia chuo kikuu Ardhi.
Ulivyosema kuhusiana na chuo, chuo ulikuwa mwaka gani?
2019 nimeingia, kwa hiyo mwaka wa kwanza naisha 2020. Yeah. Kwa pale tu nikaingia kwenye ulimbwende wa chuoni Miss Ardhi, nikashika nafasi ya 4 na Miss Talent, na from pale nikaenda Miss Tanzania.
Kipi kilikuwa kinakupa wewe confidence ya kusema mimi ninaweza kusimama kati ya warembo labda 10, 20 na wewe ukawa ni mmoja kati yao?
Okay, confidence ni kitu ambayo nilikuwaga sina nyuma, lakini nilijifunza nikiwa shuleni. Kusimama kwenye majukwaa na kuongea, nilikuwa natetemekaga sana. Naweza hata nikalia hapo kwenye stage, lakini ni kitu ambacho nilipambana nacho kuanzia huko shule, daraja hizi za chini. Kwa hiyo nilipofika chuoni hakikuwa ni kitu kizito sana kwangu. Zaidi sana tu najiambia kwamba kama ni heri nifanye vizuri kuliko niboronge niaibike. Kwa hiyo nikifika pale stage hata kama natetemeka, nitajikaza nifanye vizuri. Huko nyuma stage ndo nakuwa na pressure na kila kitu. Yeah.
Hivi ili uwe Miss ni urembo tu, ni urefu tu ama kuna kingine kinaangaliwa?
Hapana, hizo zilikuwa zamani kwamba urefu, uzuri labda na vitu kama hizo, lakini siku hizi urembo ni zaidi ya uzuri tu. Tunaona siku hizi kuna projects, tunaita Beauty with a Purpose projects, ambazo mrembo anakuwa na project yake, anakuwa anasaidia jamii kwa namna tofauti. So, kwa hiyo zaidi ni kutumia urembo kwenye jamii yako, lakini pia kutangaza taifa lako. Yeah.
Okay. Sawa, umesema ulikuwa chuo. Baada ya chuo ulikuwa Miss Ardhi. Baada ya hapo safari yako ikawa vipi?
Okay, sasa nakumbuka nilichukua fomu ya Miss Tanzania na kuirudisha siku ya mwisho, yani dirisha linavyofungwa kwamba narudisha fomu, ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa Miss Ardhi tayari ishafanyika, ikapita muda kidogo, nikawa bado nawaza kama natakiwa kweli nichukue fomu ya sasa hivi au nisubiri subiri. Lakini nikawaza kwamba kama sio sasa hivi lini? Kwa pale pale tu baada ya muda kidogo nikachukua fomu ya Miss Tanzania, nikarudisha, tukaingia kwenye mchujo, safari ikaanza hapo rasmi, lakini Mungu akanisaidia nikachukua taji. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa kwanza ule ule mambo yote yakafanyika.
Okay, moment ipi ambayo unaikumbuka mkiwa kambini? Huwa mna kambi zenu zile. Kipi ambacho unakikumbuka kwamba hichi nilikuwa nakipenda sana lakini pia hichi kilikuwa kinaniumiza sana?
Yeah. So kupenda sana nadhani kukaa na wenzangu wote 19 kwa pamoja na ku experience ile vitu vyote vile, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana watu, napenda kukutana na kujifunza vitu vipya. Lakini kitu ambacho kilikuwa sitokisahau kwenye upande huu mwingine ni siku ambayo, siku ya kwanza wakati tuna arrive, nilivaa kiatu ambayo kilikuwa kinaniumiza, kwa hiyo nikatoka lengelenge. Kwa hiyo next day nikatoka lengelenge. Kwa hiyo ukifika kambini kuna zile kuanza mazoezi kwa ajili ya catwalk na nini ili kufika ile siku ya shindano la top model. Sasa kitu ambacho nilikuwa nimetarget mimi ni kuingia kwenye top 5 ya top model. Sasa nikawa nawaza nitaweza kweli na hivi vidonda. Nakumbuka wakati kwenye mazoezi nilikuwa nafanya ile zoezi mguu unaniuma, lakini nitafanya nikirudi backstage nalia. Kwa sababu sasa silii maumivu nalia, nitashindwa kuweza kufanya.
Ehe, kwa sababu ya vidonda.
Kwa hiyo matron na trainers walikuwa wananiambia unaweza kweli au utavaa raba siku hiyo. Lakini moyoni nikawa nasema hapana, sivai raba, nitajikaza hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanajua hiyo changamoto yangu, wakawa wananionea huruma, lakini mimi nikawa na push hivyo hivyo. Sasa siku ya tukio ya top model shindano, Nikawa nimesema Mungu wangu, nivae raba? Hapana, nitapunguza marks. Kwa hiyo nitavaa hivyo hivyo viatu. Nakumbuka wakati natembea kwenye stage, ilikuwa nimemwomba Mungu kwamba ile feeling ya maumivu iondoke.
Mhm.
Na uweze mimi nikatembea siwazi maumivu, lakini nilipofika pale nikapause tu, ile lengelenge ikapasuka pa. Ikaenda kama na mdundo, yani ikaenda nikapause.
Eh.
Lakini nimepause imepasuka, unajua ikipasuka inauma sana, lakini sikusikia maumivu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikawa nashangaa huku naendelea kuendelea ile catwalk na nini. Nikarudi backstage, mambo yakaendelea, nikawa naambia wenzangu, hivi unajua imepasuka lakini siumii. Kwa hiyo nikawa bado nashangaa.
Mm.
Baadaye nikatangazwa kuwa top 5. Kwa hiyo ilikuwa ni feeling ambayo ilikuwa ina maumivu mwanzo, lakini baadaye ikaja nikapata kile kitu ambacho nilikuwa nakitarget.
Mm.
Yeah. So hiyo ni moment ambayo siwezi kuisahau sana kambini. Yeah.
Sawa, nashukuru. Lakini kuna hizi zinasemekana huko mtaani kwamba mwanamke akiwa anajitahidi kuingia katika tasnia fulani, kuna changamoto huwa anakutana nazo. Na imani wewe pia umeshakutana na vingi sana katika career hii ya umisi. Vipi ambavyo unavikumbuka?
Changamoto ziko kwa mwanadamu yote tu, sio mrembo wala sio labda jinsia nyingine, lakini changamoto ziko za kila siku. So sikumbuki ipi ambayo labda kipindi
Ambayo okay fine, ambayo ilitaka kukukatisha tamaa kuachana na hizi mambo za urembo.
Okay, so I'm sure you're referring to ya kipindi Miss Tanzania wametangaza kwamba sitoelekea kwenye mashindano ya Miss World.
Mhm.
Hiyo ni changamoto ambayo nilipitia na ni kubwa sana, iliniathiri vibaya mno.
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu nimekabiliana nayo na sasa hivi hata ukiniuliza kama hivyo umeona nilikuwa nishasahau tena, lakini ni changamoto ilifika kuna wakati nikasema kama sitaki kuendelea kuishi, unajua.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo haikunikatisha tamaa kwenye upande wa urembo, lakini kwenye maisha kwa ujumla.
Mm.
Yaani kwamba hata kwa sababu ilikuwa ni ngumu hata saa nyingine kuamka asubuhi, kuendelea maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha zaidi, sio kwenye sekta tu ya urembo.
Okay.
Yeah.
Uliweza vipi kukabiliana sasa na hiyo depression? Kwa ufupi hiyo ni depression. Uliweza vipi kukabiliana nayo mpaka leo hii Rose anacheka na vitu kama hivyo?
Okay, kwanza nili accept kwamba ninapitia wakati mgumu na ninaumia na yani niko kwenye maumivu.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza pia kujiuliza nini nataka in life. Ukiachana changamoto kwamba labda sasa like kwa sababu ukiwa na depression, anxiety, ukiwa kwenye shida ya mentally unakuwa unaathirika zaidi hata physically, yani unaumwa, yeah, mentally of course, lakini utakuwa unaumwa na nini. Ukiachana na hizo, nilikuwa najiuliza sasa kwa ninataka nini kwenye maisha. Kwa hiyo ilikuwa nimefahamu kwamba sio taji, I mean, sio ile issue ya kutokwenda Miss World ndio inayoniumiza. Ni namna ambavyo sielewi naenda usiende, kwa sababu upande wa BASATA wanasema hivi, upande wa organization wanasema hivi. Kwa hiyo ilikuwa inaniathiri sana. Kwa hiyo nikataka kuwa na uhakika au kuwa na hakika kwamba ni nini tamko la mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ilivyofika wakati sasa walitangaza kwamba ni huyu anaenda na ndo huyo. Pale ilinipa amani kidogo, japo maumivu mengine yakawa yanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo pale ikanipa amani. Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba sitoenda sasa, nikaanza ku work on myself. Kurudi sasa, haya, nikiamka asubuhi labda nitatetemeka, nitaanguka, nifanye nini? Kwa hiyo najua kabisa okay, nione therapist, lakini pia sio rahisi, nitumie njia gani. Kwa hiyo zaidi nikawa karibu na wazazi wangu waweze kunipa ushauri namna ya kufanya. Mimi niko karibu sana na wazazi wangu na wananijua, kwa wanajua nini nataka hata bila kuongea.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nao karibu, wakawa wananisaidia kupita kwenye kile kipindi, lakini kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa sababu kipindi hicho, yani Mungu, unajua tunamfahamu Mungu, tunampenda na nini, lakini kuna wakati unahisi kama hakuoni.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wangu pia walinisaidia sana kurudi kwa Mungu, kuwa vizuri kwenye kiroho, na nikaweza kupita yote haya. Lakini haikuwa rahisi. Pia kwa kupitia madaktari, nakumbuka Dr. Isaac Maro amenisaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni journey ndefu ambayo sio rahisi. Leo utakuwa sawa, baadaye kidogo utakuwa umeumia. Sasa hivi nacheka na rafiki zangu, naweza hata nikatoka nje, nitajikaza, nitaonana na watu, lakini naanza kupanic, tunaenda hospitali.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni back and forth, back and forth, lakini mpaka nikapata ile njia sasa kweli hapa naweza kuwa sawa. Kwa hiyo ni kustick tu kwenye zile zile njia. Yeah.
Okay, nini hasa kilikuwa kinakufanya upanic? Ni ile ukikaa na watu wakiwa wanazungumza ama ukipita kwenye social media ukakutana na hivyo vitu?
Vyote kwa pamoja. Kumbuka hapo ni vitu vishaenda viral, watu wanaongea yote wanaoweza kuongea. Kwa hiyo kuna ile kitu kama tuseme aibu, Au yaani ukikutana na watu unahisi kila mtu anakujua, anakuongelea vibaya. Ndio vitu vilikuwa vinaniumiza. Kwa hata nikimwona mtu tu kaniangalia au hata tu watu wako hapa wanafurahi. Kumbuka mimi sina amani, naona giza ndani yangu. Kwa nikiona hata watu wanafurahi naona inaniumiza na inakuwa inaharibu kabisa akili yangu.
Hivi hapo ulikuwa ushamaliza chuo?
Hapo bado.
Sasa huku katika upande wa elimu ilikuwa vipi? Kwenye maisha yako tunaona ilikuwa hivi. Kwenye elimu uliweza?
Okay. Kwenye upande wa elimu sasa, wakati nimekuwa crowned kwa Miss Tanzania, nilipostpone mwaka mmoja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kupostpone mwaka mmoja ikanisaidia hata kuyabeba haya mengine, yani iwe na deal tu na mimi sasa, sio hata masomo.
Sio masomo.
Kwa hiyo shida ilikuja tayari nikiwa nisha postpone. Lakini sasa ikatokea natakiwa kurudi shule baada ya vile vita vyote kuvipita.
Mwaka upi ambao ulitakiwa kurudi?
Hapo nadhani nimemaliza chuo mwaka 2023, hapo mwaka wa tatu, kwa hiyo nahisi kwenye mwaka 2022, 21 pale. Yeah, kwa hiyo kwenye kurudi sasa shule, kumbuka nishakabiliana sasa na yote, natembea vizuri na nini, lakini akili kuirudisha shule kwa mtihani pia. Na bado naipambana. Yeah.
Ilikuwa mtihani kwamba ushaishi maisha ya mtaani ama kilichokuwa kinakupa ugumu ni yale ambayo yalikutokea?
Sasa unajua akili kwanza ishajirudi kwenye maisha ya kawaida. Mwaka mzima imekaa nyumbani, maisha ya kawaida. Lakini sio tu maisha ya kawaida, maisha ya shida na tabu. Sasa akili yangu haikuwa iko sawa, tuseme, sijui niseme hivyo. Yaani haikuwa inaweza kuconcentrate kwa haraka kwenye kitu fulani. Japo nilikuwa kwenye set nzuri. Yaani healing process ya akili nahisi ni ngumu sana na ni ndefu. Kwa hiyo ilikuwa ishapita muda mrefu sana niko vizuri na nishaonekana kwenye media na vitu kama hizo, lakini kuirudisha akili sasa kutulia, kuweza kufocus kwenye kitu fulani ilikuwa ni ngumu sana. Naweza nikaingia darasani, naelewa kinachofundishwa, mwalimu ananitreat vizuri na kila kitu, lakini nikitoka pale sielewi tena. Yaani nilikuwa nahisi kama ubongo unacheza.
Uliweza vipi kukabiliana na hiyo sasa hadi ukaja ukavaa joho?
Okay, uzuri nilikutana na, kumbuka hao sasa wa darasa hilo sio wale ndoacha, lakini walinipa ushirikiano mzuri sana. Hata leo nimewapost hapa baadhi ambao waliweza kunipa ushirikiano mzuri sana, walinikubali kama nilivyo, na mimi niliwatengenezea mazingira kwamba you're not dealing with Miss Tanzania, yani you're dealing with Rose Manfere. Nikiwa chuoni ni Rose Manfere, nikiwa nje sasa ndo tutaleta mashauri na kila kitu. Kwa hiyo akanipokea kama nilivyo, lakini wakaanza kunichukulia kama kwa shida yangu nilivyo nayo. Kwa wakaanza kunirudisha kwenye masomo taratibu. Kuna wakati hata wananiita tusome, nafika, nitaambia sasa tule snack kwanza. Tusome kwanza. Kwa hiyo hizo zilikuwa nyingi mpaka tuka kwenye track moja. Kwa haikuwa rahisi, lakini walinisaidia sana kuweza kurudi. Lakini pia baada ya kupigwa na vitu vizito chuoni, unajua leo unasoma, alafu test imekuja umefeli. Inanivuruga tena, naanza kwa hata shule yenyewe siwezi na nini na nini. Uzuri wazazi wangu ndio naongea nao sana, kwa wanakuwa wananiambia jikaze hivyo hivyo na nini. Yeah, lakini pia walimu, nikutana na walimu ambao unajua ile kwamba wanajua maisha yako ya nje, huenda alivyokuwa au yalivyo.
Yeah.
Walijaribu kwa nguvu sana kuniweka kwenye mstari wa masomo. Nakumbuka kuna mwalimu wangu huyo kwenye HOD, alikuwa mkali lakini mpole, si nimuelezeje, yani tunamuona mkali. Nikifika ofisini kwake ataniambia utakuwa usome na nini na nini, hii mbona hujafanya vizuri, kafanya vizuri. Nitaenda huko nitalalamika, nitaumia. Nikishafanya vizuri ananipongeza. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia pia kurudi kwenye upande wa masomo na mpaka kuvaa joho.
Kilichokufanya usimamishe masomo baada ya wewe kuingia kwenye umisi sasa, ilikuwa ni upate muda wa kuconcentrate huko kwenye umisi au ilikuwa ni nini?
Yeah, ilikuwa zaidi kupata muda kwa sababu sasa ushachukua title ya Tanzania nzima, you are ready to represent the country. Yani it's a lot. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya majukumu yote ya Miss Tanzania kwa huu mwaka.
Kwa yote ambayo yalikuwa yametokea, nini hasa ambacho kikubwa umetoka nacho kimoja kama funzo?
Mafunzo.
Au yapo kama 10 hivi?
Mafunzo ni mengi, lakini kwa yote kutokata tamaa, lakini kupambania unachokitaka. Yaani kupambania futures, sijui tuseme wewe unachokiona, unachokitamani. Kama mimi nilikuwa natamani Rose Manfere kwanza kusikika na ikaweza kusikika kweli kupitia jukwaa la Miss Tanzania, lakini kuendelea kubaki ili kufikia jamii au kwa namna yoyote. Kwa hiyo ndoto zangu zote nilizibeba na nikasema hata iweje tutavuka. Kwa hiyo kupambana, yani yeah, hiyo ni funzo kubwa.
Okay. Kuna hili kwamba zamani mamisi wengi walikuwa wakitoka kuvaa taji ama wale ambao walishiriki tu wakitoka wanaingia kwenye Bongo Movie huko, wengi walikuwa hivyo. Kwa upande wako tutegemee siku kukuona huko ama kwenye music?
Yeah, tunaweza tukategemea
Wapi sasa?
kokote kwa sababu mimi kwanza sio kujisifu lakini I'm multi-talented. Okay, yeah, nina vipaji vingi vingi ambavyo watu wengi wanaviona na hata kwenye movie nishai kufikiwa kwa namna fulani, lakini pia kwenye muziki watu wameweza kuniona ona tayari. Kwa hiyo siwezi kujua, sijui maisha ya mbele yatakuwaje, lakini kama kuna fursa, mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo kama sehemu kuna fursa naweza kuingia. Kwa hiyo inaweza ikawa movies, inaweza ikawa muziki, you never know.
Kwa unaweza ukaniambia wewe unaimba pia?
Kidogo. Nisijisifu sana.
Atupe. Tuimbie kidogo Rose.
Okay. Hapa sasa akili ishavurugika, sijui jimbo gani hata kuimba.
Wimbo producer wetu tuambie wimbo gani? Lau. Aimbe wimbo gani?
Wowote ule.
Aimbe Da ya Nandy.
Da.
Au wowote ule ambao utakuwa
Aya, ngoja nikumbuke nyimbo ya Nandy nyingine ya zamani kidogo. Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako kikwazo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine. Unajua mapenzi ya dhati nilikosa.
I say.
Tuishie hapo.
Ujue, sikuwahi kuwaza hichi ambacho nimekisikia hapa.
Yeah.
Basi tunaweza tukakuona huko siku moja kwa hichi ambacho mimi nimekisikia.
Yeah.
Rose, ikitokea mashindano mengine, kuna mashindano ya BSS. Unaweza kaenda kushiriki huko au tayari ni brand? Mimi ni brand yes.
Well, it's not about brand hata. Lakini sikuwahi kuwaza kuhusiana na upande wa muziki kwa sababu sijawahi kujichukulia kama ni yule mtu mzito sana naweza kucompete kwenye muziki. Sijawahi kujiwazia kwenye upande huo. Kwa hiyo sidhani kama tunategemea naweza nikaingia kwenye muziki kupitia BSS. Yeah, lakini naweza nikaonekana naimba, lakini sidhani kwenye mashindano kama naweza kuingia.
Sawa, wapo ambao pengine walikata tamaa kutokana na kile ambacho kilikukuta wewe. Wewe umewahi kufikia ile moment ya kwamba hutamani mtu mwanao, tuseme uje upate mtoto, utamani mwanao aingie kwenye umisi?
Kwanza tu kitendo cha kwamba niliweza kunyanyuka tena, na baada ya kunyanyuka tena hamkuniona nimeacha kusupport urembo. Na hii nilikuwa nawaambia warembo wote ambao nikutana nao wanaoanza journey yao kwamba kilichonitokea mimi ni experience yangu mimi, na funzo ni zaidi kwenye upande ambavyo nilitoka na kuweza kulibeba na mpaka leo naendelea. Kwa hiyo story yangu isikufanye ikakukatisha tamaa, kwa sababu story yangu ni ya kwangu mimi. Huenda wewe una story yako nzuri zaidi ambayo Mungu amekuandalia. Na chochote kibaya kinachotokea kwenye maisha kinakuandalia utukufu mkubwa huko mbele. Kwa hiyo isiwe kama ni chanzo cha wewe kuona kwamba sehemu fulani haifai. Of course kwenye mwanzo wakati napitia shida nilikuwa nasema Mungu wangu sitaki kurudi tena, sitoruhusu labda mtu au kwenye familia au mwanangu aje kuingia kwenye industry. Lakini huwezi kujua mwanangu ndo atakuwa Miss World wa kwanza kutokea Afrika tena Tanzania. Kwa hiyo zaidi funzo ni kwamba kila mtu apambanie ndoto zake.
Okay.
Haijalishi changamoto ziko sehemu yoyote. Kwa haijalishi mtu amepatia changamoto kwenye upande gani, zaidi ni kukaza na kufikia malengo. Kwa hiyo kilichoniangusha mimi na nikakichukua hicho hicho nikanyanyuka na bado naendelea kusupport warembo. Kwa hiyo kisimfanye mrembo mwingine aseme kwamba mimi siendi kwa sababu eti Rose alianguka. Anione sasa hivi niko wapi, ndio aone ile njia ambayo nilipita ikaniangusha ndio iliyonifikisha hapa leo.
Kitu gani Rose hapendi kwenye maisha yake? Afanyiwe ama aambiwe?
Swali gumu kidogo, kwa sababu mimi huwaga mara nyingi naangalia uzuri kwenye kila kitu. Hata kama nikikosewa nitaumia sana, lakini nitaangalia uzuri kwenye hilo jambo. Lakini kitu ambacho sipendi, ambacho kinaniboa tuseme, ni unafiki. Yaani kitu ambacho sipendi sana, sipendi mtu anichekea hapa alafu kule ananiambia. Yeah, nikijuaga tu mtu wa namna hiyo ni bora ubaki upande ule ule wa unafiki wako ule kule, usirudi tena huko. Lakini haimaanishi nitamchukia. Yeah.
Ratiba yako ipoje ukiwa kama mrembo? Kuna zile huwa tunaona wengine mazoezi na vitu vingine. Ratiba yako ipoje ukiamka mpaka unaenda kulala?
Kwa kweli ratiba haijawahi kukaa hivyo hivyo fixed, it's not fixed kwa sababu ya siku tofauti tofauti kwenye maisha. Lakini kawaida ukija kwenye wakati ambao na majukumu ya ofisi, nitaamka asubuhi, nitajiandaa, nitaenda ofisini, nitashoot kipindi, nikimaliza nitaingia gym, hapo jioni tayari saa 12 nitaingia gym labda, nikitoka hapo mimi kula sio
Sio mlaji sana.
Sio kitu kama ni muhimu sana, lakini nikiwa nafanya mazoezi kwa sababu nakuwa nimetumia nguvu nyingi nahitaji kula, kwa hiyo nikitoka naweza nikala au before naweza nikala. Lakini ukirudi kwenye upande ambapo labda majukumu ya ofisi hamna, labda kuna shughuli sasa. Hiyo siku naamka mapema, najiandaa, na natakikana sasa kupambwa na kila kitu, kwa hiyo natengeneza nywele, natengeneza makeup na kila kitu, kwenda kwenye shughuli yenyewe. Siku inaisha kinamna hiyo.
Kitu gani ambacho cha urembo kwenye pochi yako hatuwezi tukakikosa?
Viko vingi. Lakini
Twende navyo kama vitatu tu vinatosha.
kama vitatu, okay. Cha kwanza kiko ki-hygiene zaidi, nazungumzia pad. Lazima utakuta mimi ndio ule life saver. Unajua wale wadada tunahitaji, mimi nitakuwa nayo.
Hii hapo, hii hapa.
Yeah, lakini cha pili lip gloss.
Ya rangi gani?
Inaweza ikawa kuna zile ambazo zina rangi kama pink lakini ukipaka inakuwa kawaida.
Inakuwa kawaida.
Hiyo ni kitu ambayo siwezi kukosa. Na nazo za namna tofauti, kuna hizo ambazo ziko colorless, yeah, hata lip balm, hiyo siwezi kukosa. Kingine, najaribu kuangalia kipi cha umuhimu zaidi katika vile vingi. Kingine ambacho siwezi kukosa, simu yangu of course.
Okay.
Simu yangu ni ya muhimu sana. Yeah.
Kitu kipi ambacho usipokuwa nacho siku yako inakuwa mbaya? Kuna mtu anakuambia mimi ukininyang'anya simu yani naumwa kabisa. Wewe upo addicted na kitu gani?
Simu hapana kwanza. Mimi naweza nikakaa hapa sijachezea simu hata nikaisahau, lakini najua ilipo. Lakini kitu ambacho nadhani ni hiyo lip gloss, kwa sababu lips zangu zinakauka sana. Kwa hiyo nisipopaka mara kwa mara nakuwa najisikia vibaya. Yaani hata nikitoka nyumbani sijapaka, kuna nyingine ipo kwenye gari. Kwa lazima nitapaka. Kwa hiyo inaninyimaga amani sana.
Okay.
Yeah.
Warembo tuna mengi ambayo huwa tunayafanya. Kuna mtu anapenda kitu fulani yupo tayari kukinunua kwa gharama yoyote. Tukianzia kwako Rose, hasa ukiwa umeshawahi kubeba taji la warembo wote Tanzania. Tukianza kwenye mavazi, nguo ipi ya bei ambayo unaikumbuka umewahi kununua na ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nguo ambayo ilikuwa ya bei kwa haraka haraka ukiachana na nguo zangu ninazovaa kawaida ni ile ya kufunga taji ile, ya kuvua taji. Ya zamani kidogo lakini ilikuwa ni ya bei sana. Kuanzia nguo yote, like muonekano wote mzima ulikuwa ni mzito kidogo.
Nguo sasa. Twende kwenye sisi tu base na nguo.
Aha, nguo nguo ile ukikumbuka kumbuka ilikuwa kubwa kubwa, blue nini, ili cost around 2 million.
2 million.
Yeah.
Okay. Kiatu cha bei
Kiatu cha bei ambacho nimesha kununua ni 1.5. Ni hapana, ni kiatu ambacho nilikivaa kwenye stage ya Miss Tanzania, kumtafuta mrembo wa Miss Tanzania 2022.
kilikuwa ni kile cha Okay.
Kina kama kamba imezunguka mguu hivi kupanda juu. Yeah.
Nywele yako ya bei kuliko zote.
Nywele ya bei, nywele kidogo kipengele.
Kipengele kivipi?
Nywele bei zake nyingi nyingi ziko juu kwa kweli. Milioni 5.
Okay.
Yeah.
Rose anaweza kwenda sehemu bila makeup?
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa.
Na inatokea hiyo?
Sana mara nyingi sana.
Mara yako ya mwisho kutoka kwenda sehemu bila makeup ilikuwa ni wapi?
Yeah.
Kama unakumbuka.
Jana tu.
Jana.
Jana tu. Yeah.
Jana sehemu ipi?
Nilikuwa na mizunguko yangu tu ya kawaida, kazini nini. Nakuwa sina makeup, yeah.
Okay. Kuna warembo wengi ambao sasa hivi tunaona watu wanakunywa dawa mbalimbali. Wanatamani huo mwili ambao uko nao wewe. Unawashauri nini hasa wafanye ili kuwa na hiyo body ambayo wewe tunakuona nayo?
Kwanza, kwa warembo ambao wana mwili mkubwa wanataka kuwa wembamba, ni kazi ngumu sana kufanya hiyo kitu. Na naelewa sana ambavyo wanahangaika kunywa dawa, kufanya vitu hivyo, lakini tu kuwa na consistency kwenye hicho ambacho unakifanya. Kama unakunywa dawa, basi fanya na mazoezi, punguza mlo wako. Hata mimi napataga tabu kupungua kama nikihisi nimenenepa. Kwa hiyo napunguza kipimo cha chakula, nafanya mazoezi, nakunywa maji mengi, inasaidia.
Umewahi kunenepa?
Yeah.
Ukafika kilo ngapi?
Sio kuwa bonge.
Kwa sababu ulivyoizungumza.
Yeah, sijawahi kunenepa kuwa vile bonge labda kama watu wanavyotegemea, lakini naongezekaga mashavu, mabega, hips nini. Kwa hiyo na kilo kubwa zaidi. Mungu wangu, kilo kubwa zaidi ambayo nishawahi kufika ni 60.
Ilikuwa ngapi? 60. Na ukajitahidi kuipunguza.
Yeah, ikafika 55 pale natulia.
Sasa hivi ipo ngapi?
Saizi nimenenepa tena kidogo, inaweza ikafika last time Last time ilikuwa 59. Kwa saizi nimepungua, probably itakuwa 57 hapo. Yeah.
57. Okay, na kula hauzingatii kama ambavyo umetoka kusema. Sio kitu ambacho unazingatia sana.
Sio kitu ambayo nazingatia, yani naweza nikasahau kula, lakini napenda kula chakula kizuri. Yani ikifika wakati wa kula, napenda nikae nitulie, nile taratibu, yani nile chakula kizuri, hata kama yani sio kingi lakini hivyo yani sehemu yangu wanasema kula ni ibada pia, eh? Kwa hiyo naichukuliaga hiyo kwa ukubwa sana.
Unaamini kwamba urembo kwa wanawake ni kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maungo na vitu kama hivyo?
Hapana. Na siku hizi stara imeingia kama upande wa fashion kwa ukubwa sana, kwa sababu nyuma ilikuwa inaonekana labda ni dini fulani wanavaa, lakini siku hizi stara iko vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi wanapendeza kupitia tu kuji hifadhi vizuri, kujistiri. Kwa hiyo urembo sio lazima uonyeshe maungo yako wala nini, lakini namna tu wewe unavyojipangilia, kujua wewe ukivaa nguo gani utapendeza, rangi gani utapendeza, style zipi zinakupendeza. Ukijipanga tu vile unatokea vizuri kabisa.
Tutegemee siku moja Rose tukamwona ana shape kubwa akaenda Mloganzila pale ama akaenda huko ambako huwa wanaenda.
Okay, kwa kweli sio kitu ambayo nimewahi kuwaza kwa sababu najipenda nilivyo, napenda mwili wangu, napenda namna ambavyo nilivyo, Mungu alivyoniumba. Kwa hiyo sidhani kama hiyo inaweza kutokea kwa kweli, na Mungu aniepushie.
Okay.
Sio kitu napenda.
Kwa vyote ambavyo vimekutokea na vyote ambavyo tumevizungumza, kwa mtu ambaye hafahamu, Rose sasa hivi anafanya nini ambacho kinamuendesha maisha yake?
Okay, Rose Manfere bado tuko na title ya Miss Tanzania. Lakini pia ni presenter, TV presenter na kipindi kinaitwa Fashionista kipo ndani ya ST Bongo, lakini pia ni host wa shughuli mbalimbali. Nimeshapanda majukwaa mengi sana sasa hivi, Miss Tanzania, nimepanda mengine ya fashion mengi sana. Lakini pia ni influencer kupitia mtandao wangu wa kijamii Instagram. Nimefanya kazi na kampuni nyingi nyingi sana. Ukipitia pale unaweza ukaona nyingi sana nimefanya nazo. Yeah.
Okay, hivi ndivyo ambavyo unavifanya kwa sasa.
Yeah, kwa sasa.
Kuna hizi kwamba mamisi wengi huwa wanafanya vitu kuwagusa wanawake. Hii pia wewe umeibeba katika nafasi ipi hapo?
Kwenye kusaidia upande wa wanawake, sijaingia kwenye wanawake deeply, siwezi kusema kama nina project ambayo ina run kuhusiana na wanawake, lakini pia nimekuwa nikijihusisha kwenye vitu vya kijamii kwa wanawake. Nimeshajihusisha kupitia chama cha CCM, UWT kwa ajili ya wanawake, lakini pia sio wanawake peke yake, vijana, wasichana wenzangu, kwenye maisha yetu ya kawaida hivi kukaa na vijana kuongea nao. Hivyo vitu ni vingi nafanya, lakini sio kwamba vitu naweza nikasema labda mtu akihitaji msaada labda aingie kwenye website au nini, sio vitu ambavyo unaweza ukanikuta navifanya rasmi, lakini vitu navifanya kwenye daily life.
Okay, sawa. Umetoka kuzungumzia hapo CCM na vitu kama hivyo. Siku moja tukuone kwenye siasa, una hiyo kitu ndani yako?
Kwa kweli ndo kwanza najijenga.
Unajijenga, unataka ujenge kitu ambacho kipo.
Ukiingia kwenye Miss Tanzania, jamii ni kitu ambayo huwezi kuepuka. Kwa hiyo kupitia chama cha CCM jamii imeweza kunisaidia mimi kuifikia jamii pia kwa ukaribu. Kwa hiyo naweza nikaingia kwenye siasa, hapo unazungumzia siasa rasmi labda kuwa mheshimiwa fulani, inaweza ikatokea. Lakini kwa sasa siwezi kusema chochote kwa sababu ndo kwanza huenda naangalia mazingira, najifunza namna ya unajua hizi vitu zina namna yake ya kufanya. Utendaji wake uko tofauti, nadhani ni serious zaidi kwa sababu unajua unaweza kufanya kitu afu ukaacha, lakini ukishaingia kwenye kitu serious kwenye uongozi lazima ukae ngangari. Yeah. So bado najifunza.
Na wewe sasa hivi unajiona bado, lakini huko mbele tutegemee kukuona.
Yeah, kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye napenda kugusa jamii yangu. Hata nisisikike. Unajua ukija kwenye siasa sio lazima mposti, muoneshe mnaenda wapi. Na mimi hicho kitu napenda. Naweza nikafanya vitu vingi lakini haviko kwenye Instagram, haviko wapi. Kwa hiyo ni kitu napenda. Kwa hiyo tutegemee tunaweza tukaona.
Yupi unamwangalia zaidi katika upande huu wa siasa?
Yaani nisipomtaja huyo nitaonekana mnafiki sana. Namwangalia sana Mheshimiwa Jokate Urban Mollel.
Okay.
Nilikuwa namwangalia kuanzia niko mdogo upande wa urembo. Kwa alivyohamia kwenye siasa bado anaendelea kuinspire. Lakini na wengine wengi, viongozi wengine wengi wanaofanya vizuri.
Sasa hivi inaaminika kwamba ukimtaja mtu kama hivi ambavyo umetoka kumsifia Jokate ni mchawi. Wewe hilo unalizungumziaje?
Kwa Kwa upande wangu mimi sijali, kwa sababu hayo ni maoni yangu mimi. Yaani ukiniuliza mimi ndio maana nikatanguliza kwamba kuanzia niko mdogo. Lakini pia ni uchawa kwa nini? Kwa sababu huenda jina lake yeye limekuwa zaidi. Ina maana watu wengi wanamwangalia zaidi. Kwa hiyo sisi wachache ambao tulikuwa tunamwangalia wakati tulikuwa wadogo, tunaonekana ni wale wale ambao labda tunataka tuwe naye karibu kwa sababu fulani fulani, hapana. Kwa hiyo mimi hata sijali, lakini zaidi ndio mtu anani inspire, so yeah.
Kwa watu wasema uchawa ubaki kuwa uchawa.
Lakini unajua uchawa unaonekanaga namna ambavyo ipo. Yaani unajua uchawa ni ile kwamba hali ya kumsifia mtu sana, labda unampigia promo ambapo hata huenda haitakikani, ule ndo uchawa.
Yeah.
Kwa hiyo najua watu wanajua kutofautisha. So, yeah.
Kipi kinakufanya uwe tofauti, si mtu wa kujichanganya sana? Hatukutani na wewe huko kwenye viwanja kama ambavyo warembo wengine tunakutana nao. Hatukuoni huko yani sana, ama hata kwenye hizi trend mbalimbali huko, na wewe ni mtu ambaye watu wanakutazama. Nini hasa kinakufanya uwe tofauti?
Nadhani kwa sababu mimi nachagua cha kuwaonyesha watu. Haimaanishi mimi ni kijana. Obviously kuna vitu nafanya ambavyo vijana wengine pia wanafanya. Lakini nachagua nini cha kuonyesha, nini kisomeke. Yaani mtu akiniona mimi asome nini, yani aone nini. Kwa hiyo haimaanishi labda siendi kwenye shughuli, siendi kwenye viwanja, lakini namna ambavyo nikienda na kuwaje. Huo ndo utofauti naweza nikasema. Kwa hiyo nahisi tu ni namna ambavyo nimeweka maisha yangu fulani ya kwangu peke yangu na maisha mengine tushare na watu wengine. Hiyo ndo inanisaidia.
Ila huwa unaenda.
Yeah, naenda.
Stari yako kubwa ni nini?
Starehe yangu kubwa ni kukaa peke yangu. Kwenda sehemu
Unaona sasa ndio tunarudi. Tunarudi hapa hapa.
kwenda sehemu tofauti na mazingira ambayo nimezoea. Alafu hiyo inasaidia sana pia kwenye mental health. Ilinisaidia pia mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambayo bado naendelea nayo na hata nilikuwa nayo before sijapata shida kiakili. Kwa hiyo ni kitu napenda sana. Mimi nakuwa bored mapema sana. Yaani nikiishi maisha leo nimetoka hapa nimeenda hapa kwa wiki nzima nakuwa nimechoka. Yaani nakuwa bored. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwenda sehemu tofauti na mazingira ambayo nimezoea. Kama siwezi kusafiri, ambapo napenda sana kusafiri, lakini kama siwezi kusafiri, nitatafuta eneo ambayo sijapita, yani kama ni Dar sijapita upande huu, niende kama sehemu kuna bahari, nile chakula, niangalie maji, niogelee. Ile ni starehe kubwa sana naipenda.
Kwenye pochi yako ukiwa sasa unaenda hizo sehemu ambazo unazitaja, huwa unahakikisha ama kwa siku tu huwa unahakikisha una shilingi ngapi vya kukusave? Shilingi ngapi?
Kwanza sitembeagi na cash kwanza. Hilo ni tatizo. Ni tatizo na napataga shida na wenzangu mara nyingi wanakuwaga, una cash, kwani hutembei na cash? Lakini sijuagi amount kwa kweli siwezi nikataja. Lakini tu kuna mood fulani, yani kwamba nataka niende sehemu fulani nikale. Inaweza ikawa leo 50,000, inaweza leo ikawa 100,000, inaweza leo ikawa 500,000. Kwa hiyo inategemea tu na ile mood. Lakini kitu tuseme kinachonichukuliaga pesa sana ni shopping.
Inaweza ikawa huwa unaenda na shilingi ngapi? Na huwa inaisha ama ile okay, unachanja tu.
Alafu sio kwamba naenda shilingi ngapi. Mara nyingi nakuwaga na nasema kwamba labda natoka leo nisitumie zaidi ya shilingi ngapi. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema nisitumie zaidi ya 50,000, nikatumia hata 5,000 tu siku nzima. Lakini naweza nikasema nisitumie 100,000 au kwenda kwenye shopping labda nikisema mwisho yani 100,000 inaweza ikapita. Hapo kweli, hapo kwenye shopping huwa inanichukulia hela sana.
Rose, tumtegemee siku moja kumuona kwenye, anaweza kwanza kufanya hivyo, kuingia kwenye vibanda umiza vya kawaida tu, chakula buku, buku mbili, akala.
Yeah, kwa sababu okay, mi nimekulia na watu tofauti tofauti. Hata mimi nishawahi kuenda kwenye hizo sehemu. Na huenda saa hizi sifanyi zikaonekana nini, lakini tutegemee tunaweza ukanikuta hapo. Na sionagi tabu kwa kweli, kwa sababu ndo maisha ya Kitanzania kwamba kuna watu wanakula kwenye vibanda, kuna watu wengine wanakula huku. Kwa hiyo sionagi shida. As long as kama kuna mazingira mazuri, naweza kula chakula hapo vizuri, kusafi na nini, hainipagi shida kabisa.
Hata kama ikiwa Uswahilini.
Hata kama ikiwa Uswahilini, kama nimeenda kumtembelea rafiki yangu sehemu labda ndio iko na mazingira hayo, obviously nitakula. Kwa sababu itabidi nile sasa, tutafanyaje?
Hauchagui. Sawa, tumezungumza vingi sana.
Yeah.
Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo pale ambapo uliniambia ulianza hizi mambo za mitindo tangu kwa shule ulikuwa unapenda. Shule ilikuwa mwaka gani unakumbuka? Ulianza shule mwaka gani?
From primary 2016. 2006. Oh, najirisha. 2006 ndo nimeanza darasa la kwanza. Yeah.
Shule gani?
Shule nimesoma Tanga, Sahara English Medium Primary School. Nikatoka pale nikaenda 2013 nikaenda Mkwakwani Secondary School iko Tanga, ni shule hapo hapo. Nilivyotoka hapo 2010 na nimemaliza 2016 sasa nikaenda Advance Ifunda Girls Iringa.
Upo tayari kutaja umri wako?
Umri wangu unafahamika, kwa hiyo sio kitu cha shida.
Kwako wewe haikuumizi.
Hapana.
Unahisi kwa nini watu wengine huwa wanaficha?
Nadhani tu ni usiri, labda wao ndo kitu ambao kama nimekwambia mimi nina vitu nachagua kuvionyesha, labda na wao hawapendi kuonyesha umri wao. Lakini mimi tangia nimeingia Miss Tanzania nafahamika umri gani, kwa hiyo sio shida kwa kweli.
Kipi upendi kukionyesha zaidi kwenye mitandao? Tuachana hivi ambavyo tumetoka kuvizungumza vya unachagua. Sasa vipi ambavyo hivi unaona pembeni?
Maisha yangu halisi, maisha yangu ya nyumbani, shida zangu, furaha zangu zile za ndani kabisa, huwezi kuzikuta kwenye mtandao.
Mahusiano tutakuta.
Ndo furaha zangu hizo za ndani. Huwezi ukakuta kwenye mtandao.
Kumbe ni furaha hizo. Mimi nilikuwa sijui.
Yeah, kabisa.
Sawa, una nini cha kuambia wasichana ambao wanatamani sasa kuingia kwenye urembo lakini wanahisi hawawezi pengine kutokana na mazingira ambayo wapo ama zile sauti za watu wengine kwamba huwezi, wewe una hichi na hichi huwezi, mimi anatakiwa awe mtu wa aina hii. Una nini cha kuambia?
Kwanza sikiza sauti zao. Umeongelea hapa kuna sauti ambazo zinawaambia, lakini sauti yao yeye inawaambia unaweza. Kuna namna unaweza kuwa Miss Tanzania, kuna namna ukipita njia hii, ndio zile instincts tunasema sikiliza na zifanyie kazi. Alafu jaribu, thubutu. Yaani usikae na kitu chako alafu ukasema sijafanikiwa maisha kwa sababu watu walisema hivi, lakini hukuthubutu. Ukiwa umeweza kuanza ndio utajua kwamba huwezi kweli ama ufuate njia ipi. Na ukiweza kufanya kitu kimoja ndio kitakupelekea wewe kujua una kitu kingine kikubwa kipi. Mfano mimi kujua kuimba, nilikuwa najua naimbaga nyumbani. Lakini kupitia Miss Tanzania ndio imeweza kunifahamisha kwamba na watu kuniamini kwamba unaimba kweli na unaweza. Kwa hiyo ni kupambania ndoto zao na waangalie kitu gani wanacho. Yaani resources walizonazo. Mimi nilikuwa nimekulia Tanga. Da ni kuja tu kama kawaida, yani hivyo. Sikuwahi kuwa na connection za kusema kuna mtu huyu kwenye urembo atanisaidia kufika hapa na hapa. Nimekuja nikaanza chuo, kupitia chuo nikajua nini nifanye ili niweze kufika kwenye jukwaa ya Miss Tanzania, ni kushiriki kwenye Miss Ardhi ili nitengeneze kidogo, lakini kuingia kwenye modeling agency waweze kunipa confidence zaidi na nini na nini, kupanda kwenye majukwaa. Mimi nilikuwa najiambia kabisa kabla hata sijafika huko kwenye Miss Tanzania, niwe nimekaa kwenye mabango, niwe nimefanya matangazo na vyote vilifanikiwa. Sasa kabla hata sijapata crown. Kwa kila kitu kinawezekana ukiweka juhudi, mikakati na kila kitu. Mimi nakumbuka watu wangu wa shule niliosoma nao wanakuja kuniambia, Rose, ulisemaga utafanya hiki na hiki, ona sasa unafanya. Ni kwa sababu ndio najua, yani sauti zile nazisikiza afu naziwekea, nafanya research, nikitaka kuwa mrembo nifanyaje, unaona kumbe huyu alifanya hiki, huyu alifanya hiki.
Nafanya.
Nachukua vyote pamoja, naviweka, navitumia mimi. Hiyo ni njia ambayo nifanya. Kwa mtu aangalie resources ambazo yuko nazo, una watu ambao wanaweza kusaidia. Pesa hata sio kitu cha kwanza. Yaani usiogope kwa sababu pesa hata sio kitu cha kwanza. Angalia ulichonacho wewe nini. Mimi nilijua nina chuo. Chuo kuna mashindano. Unaona, pesa ikaja baadaye labda kushona gauni la usiku. Lakini resources nilizonazo, watu wanaonizunguka, kuna watu wanakuamini. Endelea, wakupe moyo, ongea nao. Unajua vinasaidia. Kwa hiyo mtu asikate tamaa, lakini upambanie ndoto zako. Ili ikifika muda ukishapita usije ukajilaumu kwamba ulipoteza muda na hukufanya kitu ambacho ulitaka.
Sawa, kuna kitu hapo umekidokezea kwamba uligundua unajua kuimba kupitia Miss Tanzania.
Kujiamini.
Kujiamini.
Yeah.
Okay, kupitia Miss Tanzania. Sawa, mimi nimemaliza, labda wewe uongee ambacho unatamani wa Tanzania wakisikie kutoka kwako, tukiachana hichi cha wanawake ambacho umetoka kuambia.
Zaidi sana kwanza nawashukuru wamekuwa na mimi kuanzia huko tulipoanza Miss Tanzania kwenye shida, lakini mpaka saizi wanaendelea kunisupport, lakini waendelee kunifuatilia kupitia social media at Rose Manfere, kupitia kipindi changu cha Fashionista, lakini pia wasisite kuja na chochote kama wanacho, tunaweza tukashare kupitia hiyo mitandao ya kijamii na vitu kama hizo, lakini pia wategemee mengi mazuri. Unajua kama tumemwona mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Jokate alikuwa mrembo akaja kuwa mheshimiwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza na sisi, kwa sababu miaka inaenda, tunamwamini Mungu kwamba tunapanda kila siku, kwa mengi mazuri huenda yatakuja huko mbeleni. Kwa
Kama ambavyo ulituimbia, tunaomba tufungie pia kipindi.
Tufunge kipindi chetu.
Yeah.
Okay.
Na hivyo ndio tulivyokuandalia kwa siku ya leo. Niko na mrembo wangu Tina hapa na mimi Rose Manfere. Till next time, bye bye.